Katika nchi ya Kanaani aliishi mtu mmoja aitwaye Yakobo aliyekuwa na wana 12. Yusufu, mmoja wa wana wadogo wa Yakobo, ambaye ndiye aliyekuwa kipenzi chake. Ili kuonyesha upendo wake maalum kwa Yusufu, Yakobo alimpa koti la rangi nyingi. Ndugu wa Yusufu walimwonea wivu kwa sababu baba yao alimpenda Yusufu zaidi. Wivu wao uliongezeka wakati Yusufu alipoota ndoto zilizoonyesha ya kuwa siku moja angewatawala. Katika ndoto moja, Yusufu aliona nyota 11, jua na mwezi vikimwinamia. Alipowaambia ndugu zake kuhusu ndoto hizi, hili lilifanya ndugu zake wamwonee wivu zaidi. Siku moja Yakobo alimtuma Yusufu kwenda kuangalia ndugu zake waliokuwa wakichunga katika malisho ya mbali. Wakati ndugu zake walipomwona Yusufu akija, walipanga kumuua. Rubeni, kaka yao mkubwa, alipendekeza wamtupe kwenye shimo kisha baadaye kwenda kumwokoa. Yusufu alipofika, walimvua koti lake la rangi nyingi na baadaye kumtupa kwenye kisima kitupu. Walipokuwa wakila, msafara wa Waishmaeli ulipita wakiwa njiani kuelekea Misri. Yuda, kaka mwingine, alipendekeza wamuuze Yusufu kwa wafanya biashara. Ndugu wakakubali. Yusufu akauzwa kwa vipande 20 vya fedha. Yusufu aliuzwa kwa Potifa, afisa wa Farao. Pamoja na shida zake, Yusufu alibaki mwaminifu kwa Mungu ambaye alimbariki. Hata hivyo, uwezo wa Yusufu kutafsiri ndoto ulimfanya kuwa mtu wa pili mwenye nguvu zaidi Misri, akimfuata Farao pekee. Miaka kadhaa baadaye, njaa iliikumba nchi na Yakobo akawatuma wanaye Misri kununua nafaka. Hawakumtambua Yusufu walipoinama mbele yake wakitimiza ndoto zake za awali. Yusufu aliwajaribu ndugu zake kuona kuwa wamebadilika na hatimaye akajitambulisha kwao. Wakiwa wamezidiwa na hisia, aliwasamehe na kualika familia nzima kuishi Misri. Yakobo na familia yake walihamia Misri ambako waliishi kwa amani na ustawi chini ya uangalizi wa Yusufu. Hadithi ya Yusufu na ndugu zake ni hadithi ya ukombozi, msamaha na imani isiyoyumba katika mpango wa Mungu.